Karibu sana katika kipindi chetu cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema unapokuwa katika mambo magumu unatokaje? Na hii ni sehemu ya pili. Kama hujapata nafasi ya kusikiza sehemu ya kwanza, basi nakukaribisha usikilize sehemu ya kwanza. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha. Karibu sana.
I'm only human.
Jambo la tatu, unapopita kwenye mambo magumu, usikubali kuwa mnyonge. Wewe ni shujaa. Usikubali kuwa mnyonge, wewe ni shujaa. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 24 mstari wa 16, Biblia inaniambia, kwa maana mwenye haki wangu huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Unapomwamini Mungu katika maisha yako, wewe ni shujaa. Mashujaa huwa wanaanguka wanapopita mahali pagumu, lakini wanainuka tena. Kwa hiyo unapoanguka usijione wewe ni dhaifu. Mashujaa huwa wanaanguka. Lakini tofauti ya mashujaa na wasio mashujaa ni kwamba mashujaa hata wakianguka mara saba wanainuka tena, wanainuka tena. Na wewe katika maisha yako usikubali kuwa mnyonge. Inawezekana una madeni mengi, lakini sio sababu ya kuwa mnyonge, wala haipotezi sifa yako ya kuwa shujaa. Kwa hiyo kubali kwamba mimi ni shujaa. Inawezekana umekataliwa katika mahusiano. Inawezekana yule unayemtegemea ametwaliwa na Mungu, lakini usikubali kuwa mnyonge. Katika hali yoyote unayopitia, usikubali kuwa mnyonge, kwa kuwa Mungu anakuona wewe ni shujaa. Anza kujiona vile Mungu anavyokuona, kwamba mimi ni shujaa. Na usikubali kupoteza nafasi. Shujaa ni nafasi. Kwa hiyo usikubali kabisa kuipoteza. Unapokubali kuwa wewe ni shujaa, unaifanya hofu kutopata nafasi ndani ya moyo wako. Ndiposa moyo wako utakuwa tayari kupokea fursa za kusonga mbele. Kwa hiyo kwa kadri unavyoishinda hii roho ya unyonge na kuanza kujiona shujaa, maanake unamtengezea mazingira Mungu kukufundisha, kukuonyesha fursa zilipo, na utavuka. Lakini kwanza kataa unyonge. Jambo la nne ambalo litakusaidia sana unapopita mahali pagumu kuweza kuvuka, nalo ni hili: acha kulia, futa machozi, futa mavumbi, songa mbele. Kile kitabu cha Kutoka 14:15, Mungu anatupa siri, anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa lugha nyingine, Mungu alichokuwa anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waache kulia, waambie wana wa Israeli wafute machozi, waambie wana wa Israeli wafute mavumbi, wasonge mbele. Kulia hakuwezi kuleta mabadiliko Kutoka mahali pagumu kwenye maisha yako. Futa machozi, chukua hatua za kukabiliana na hali hiyo ngumu unayoiona. Futa mavumbi. Napozungumzia mavumbi, inawezekana ni maneno mabaya ambayo umenenewa. Lazima uyafute, uyakatae kwenye fahamu, lakini uyaseme kwa maneno ili yapoteze nguvu yake katika ulimwengu wa roho. Unapoyasema kwa imani, yanaondoka. Kwa hiyo unapojikung'uta yale mavumbi, yale maneno ulionenewa ambayo ni mabaya, maanake ukitembea nayo huwezi kutoka. Kwa hiyo lazima uyafute. Kuna alama umeshabandikwa, wewe ni mtu aina fulani, huwezi kutoka isipokuwa umeyafuta. Acha kulia, songa mbele. Isaya 52:2 anasema hivi: jikung'ute mavumbi, uinuke e Yerusalemu uliyetekwa nyara, jifungue minyororo ya shingo yako, e binti Sayuni uliochukuliwa mateka. Mungu anachosisitiza hapa, usitarajie mtu fulani kukutoa mahali fulani pagumu. Mungu yuko tayari kukutoa, lakini kwanza lazima wewe ufanye maamuzi ya kukataa hiyo hali na kuamua kutoka. Kwa hiyo acha kulia. Ukishaacha kulia, maana yake ni kwamba utatulia, utaanza kufikiria mbele. Unapoanza kufikiria mbele, ndipo Roho Mtakatifu anakupa neno la hekima ambalo litakusaidia sasa kuvuka mahali ambapo mwanzoni ulikuwa unaona huwezi kuvuka. Kwa hiyo ndani yako hali ya kusema siwezi haitakuwepo tena. Jifungue kamba, usonge mbele. Fanya maamuzi na Mungu atakusaidia. Utatoka mahali ambapo panaonekana kama wewe huwezi kutoka. Mungu akubariki sana kwa maneno haya machache. Naamini kabisa ukiyapokea ukaweka kwenye matendo, mabadiliko makubwa yatafanyika kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na kukuzidisha. Amen.